Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi watazamaji wa Al Ibaana TV, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, tupo katika mwendelezo tukitazama katika yale ambayo ni maisha ya mwanamke wa Kiislamu baada ya Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tuliangalia miongoni mwa yale ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo baada ya Ramadhani, na leo insha Allahu taala tutaangalia jambo la nne katika yale ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo baada ya Ramadhani. Miongoni mwa mambo ya hatari ambayo ulimwengu tuonao umegibikwa na jambo hilo ni jambo la mziki. Miongoni mwa matatizo yaliyokuwa makubwa katika jamii zetu, wanawake wa Kiislamu tunaoishi nao leo wameingia katika jambo hili pasina kujua, ni kutokana na uchache wa elimu yao au pasina kujua ule ufahamu na madhara ya jambo hili la mziki. Mtume sallallahu alaihi wasallama, mmoja katika sahaba zake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, moja katika aya katika Surat Luqman, yaqulu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anazungumza katika Surat Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, kuna miongoni mwa watu wananunua maneno ya kipuuzi, maneno ya kipuuzi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala Abdullah ibn Mas'ud lahwa alhadith, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wallahi innahu hiya al-aghan, wallahi innahu hiya al-aghan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lahwa alhadithi ni mziki, rahwa alhadithi ni mimbo na yale anafanana na namna hiyo. Na miongoni mwa mimbo au miziki ikiwemo qasaid na anashidi ambazo ndani yake zina ala za miziki, zote zinaingia katika miziki ambayo imeharamishwa ndani ya Uislamu. Wapenzi watazamaji wa Al Ibaana TV, biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa tunahitimisha mwisho wa darasa letu tukizungumzia maisha ya mwanamke wa Kiislamu baada ya mwezi wa Ramadhan. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.